Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto, na leo biaunillahi alkarim tutazungumzia tafsiru al-akli wat-ta'ami fil manami, ndoto zinazohusisha kula na chakula zinamaanisha nini? Na hii ni kwa sababu tumeulizwa maswali kama haya, tunashuhudia katika comment za YouTube, lakini pia watu wanatutumia kwa njia za WhatsApp wakiuliza, shekhe, mimi nimelala nikaota na kula chakula, tafsiri yake nini? Wengine wanaota wakiwa maharusini wanakula vyakula, wengine wakiwa misibani wanakula vyakula. Basi ndoto zote hizi huwa zinaingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Tukianza na mwanawachuoni bingwa wa kufasiri ndoto anayefahamika kwa jina Muhammad ibn Sirin rahimahullah, fassara at-ta'ama fil manami birrizqi wal mali, yeye ametafsiri chakula katika usingizi ni riziki na mali. Yani unapoota unakula usingizini, hiyo ni dalili ya kupata riziki na ni dalili ya kupata mali. Akasema walakinna aljua fil manami khairu min ashabai, lakini mtu anapolala akaota ana njaa, ndoto hiyo ni bora kwake yeye kuliko kuota ameshiba. Yaani ukiota we una njaa sana, basi ni bora kuliko kuota umeshiba sana. Lakini pia mtu akiota amekata kiu ni bora kuliko kuota akiwa na kiu. Na zote hizi zitakuwa zinabashiri maisha yaliyokuwa mazuri. Wal aklu fil manami yadullu ala husuli rai ala ma yasaa ilayhi, na mtu anapolala akaota anakula, Muhammad ibn Sirin anasema ndoto hiyo inabashiri muotaji kupata yale anayoyafanyia juhudi. Sasa we mwenyewe utapima ni yepi unayoyafanyia juhudi. Ikiwa unafanya juhudi katika biashara yako, au unafanya juhudi katika kutafuta kazi, au unafanya juhudi katika kutafuta mke au mume, ukalala ukaota unakula chakula, yadullu ala husuli ala ma yasaa ilaihi, ndoto hii inabashiri kufanikisha juu ya lile ambalo muotaji analifanyia juhudi. Fa in kana al-aklu jafan au sulban wa sa'abu al-mudghi, ikiwa kile anachokula ni kikavu au ni kigumu au kutafuna kwake kukawa kugumu, dalla ala suubati sa'i wa murarati alhayati, ndoto hii inabashiri juu ya ugumu wa kupata lile analolifanyia juhudi na kupata maisha machungu. Kwa hiyo ukilala ukaota chakula unachokula ni kikavu sana au ni kigumu sana au utafunaji wake ukawa ni mgumu mno, basi jua kwamba lile unalolifanyia juhudi kulipata kwake ni kugumu na utapata maisha machungu. Amma al-aklu tariyu alladhidhu fil manami, ama mtu anapolala akaota anakula chakula kizuri, chakula chenye ladha, fayadullu ala suhulati wa tahqiqi almurad, basi ndoto hii inajulisha juu ya wepesi atakaoupata katika maisha yake na kukamilika lile analolikusudia. Ukilala ukaota ndoto kama hii, wewe mwenyewe jifanyie tathmini, nini unachokusudia kupata katika maisha yako.
Basi kama kuna jambo ambalo unakusudia kulipata katika maisha yako na umeota ndoto hii, unatakiwa unyanyue mikono na umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaqulu Sheikh An-Nablisi fi tafsiri lit-ta'ami fi al-manami, lakini mwanawachuoni An-Nablisi anasema juu ya tafsiri ya kuota chakula, akasema anna at-ta'ama qad yakunu rizqan, ama kuota chakula kwa hakika hupata ikawa ni riziki. Mtu akiota chakula basi jua kwamba kuna riziki inamuijia. Fa in kana min al-at'imati al-muqayyadati bimawasimi, ikiwa amelala akaota miongoni mwa vyakula vilivyofungamanishwa na msimu, yani akaota anakula vyakula, lakini vyakula anavyokula vimefungamanishwa na msimu maalum. Mathalan ni vyakula kwa ajili ya masikukuu, au vyakula kwa ajili ya sherehe za maulidi, au vyakula kwa ajili ya msiba, vimefungamanishwa na msimu maalum. Kana rizqu mahdudan bizaman, ndoto hii itakuwa inabashiri kwamba riziki atakayoipata itakuwa imefungamanishwa na muda maalum, haitokuwa ni riziki yenye kudumu, inakuja kwa msimu kisha inaondoka zake. Hii ni ile ndoto ambayo umeota unakula vyakula vilivyofungamanishwa na msimu maalum. Kwa mfano, maembe yana msimu wake, machungwa yana msimu wake. Sasa ukiota wewe unakula vyakula vilivyofungamanishwa na msimu maalumu au na nyakati maalumu, mfano nyakati za sikukuu na mambo yanayofanana na haya, basi wewe utapata riziki, lakini riziki hiyo haitokuwa ni yenye kudumu. Wa in lam yakun at-ta'amu alladhi yarahu sahibu al-hulumi musimia, na ikiwa chakula atakachokiota muotaji hakijafungamanishwa na msimu, ni mujarradi wa chakula, fahuwa yadullu ala rizqin thabit, basi ndoto hii inajulisha huyo muotaji atapata riziki yenye kuthibiti, riziki yenye kudumu. Kama ni pesa zitadumu, hazitokuwa zikipita njia, kama ambavyo wengi wamekuwa wakishtakia, shekhe, mimi kila ninapopata pesa ile pesa haikai, lazima litaibuka tatizo ambalo itanilazimu mimi kuzichukua hizi pesa kutatua lile tatizo. Na hii imekuwa ni mara kwa mara. Sasa wewe ambaye umelala ukaota unakula chakula ambacho hakijafungamanishwa na msimu maalum, basi jua kwamba ndoto hiyo inabashiri utapata riziki, na riziki yenyewe itakuwa ni yenye kuthibiti. Wal aklu ma'a nnasi fil manami, lakini mtu anapolala akaota anakula pamoja na watu, yadullu ala taallufi wa musharakati rizqi wal haya, ndoto hiyo inajulisha juu ya kuungana kwa nyoyo kimapenzi, lakini pia kushirikiana katika mambo ya riziki na mambo ya kimaisha. Wale uliokaa nao ukawa unakula nao kwenye ndoto, basi jua kwamba unapendana nao, nyoyo zenu zimeungana, lakini pia mnashirikiana katika mambo ya riziki na mambo ya kimaisha. Waman raa annahu yaakulu maa aduwihi, lakini mtu ambaye amelala akaota anakula pamoja na adui yake. Na hizi ndoto tunaulizwa sana, shekhe, mimi nimelala nimeota nakula na adui yangu. Sasa yeyote atakayelala akaota anakula na adui yake, fadhalika yadullu ala sulhi, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya sulhu itakayopita baina yake yeye na adui, watapatana hawa. Watanawulu taami fil hulumi maa shakhsin, na kuota unakula chakula pamoja na mtu unayemjua, yadullu ala taqarrubi, ndoto hii inajulisha ya kwamba wewe utakuwa karibu na huyo mtu. Wal aklu maa almaliki fil manami, na kula pamoja na mtawala akiwa ni raisi au mfalme. Yani umelala unaota unakula na raisi, unakula chakula na mfalme, unakula chakula na mtawala. Yarmuzu ila siltati wataqarrubi min ahliha, ndoto hii inaashiria ya kwamba wewe utapata kipaji, utapata uwezo na utakuwa karibu na watu wa raisi au watu wa mtawala huyo.
Wal aklu ma'a lususi fil hulumi, na ukilala ukaota unakula na wezi, yadullu ala muasharati lfasidin, basi ndoto hii inabashiri kwamba wewe utashirikiana na watu waovu. Umelala ikakuijia ndoto unakula na wezi, basi jua kwamba wewe utashirikiana na watu waovu. Waman raa anna ta'amahu qad fasada, na yeyote atakayelala akaota chakula chake kimeharibika, imma kimeoza au kimechacha, fahuwa fasadu fi sihatihi, basi ndoto hiyo inabashiri ya kwamba mtu huyo ataharibikiwa na afya. Fasadu fi sihatihi ni uharibifu katika afya yake. Kama alikuwa ni mtu mwenye afya atapata maradhi. Kwa wewe ambaye umelala ukaota chakula chako kimeharibika, chakula chako kimechacha, basi jua ndoto hii inabashiri utapata maradhi. Na inawezekana maradhi yenyewe ikawa ni sihirul maradh, ni uchawi unaozalisha maradhi katika mwili wako. Inawezekana watu wamekuhusudu au wamekudhuru kwa macho au wamekutupia ile miguso ya kishetani. Na ndio maana unapopata tafsiri za ndoto mfano wa hizi, jitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile dua za dafuul bala wal afati, Mwenyezi Mungu akuondoshe mabalaa kama haya. Wa ru'yatu namli wal hasharati fil manami, na mtu anapolala akaota wale wadudu chungu na wadudu wadogo wadogo wameingia kwenye chakula chake. Ru'yatu namli wal hasharati fi taami, kuota sungusungu au wadudu wadogo wadogo wameingia kwenye chakula chako, yadullu ala zawali ni'ma bisababi aljuhud, ndoto hii inabashiri kuondoka kwa neema, na neema itaondoka kwa sababu ya kukufuru zile neema, ukawa humshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizokupa. Waman raa yubasmilu qabla al-akli wa yahmidu Allah azza wa jalla ba'da al-akli, na yoyote atakayelala akaota anapiga bismillahi kabla ya kula na anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kula, fadhalika yadullu ala hifdhihi ala sunani, ndoto hii inajulisha juu ya kuhifadhi kwake sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukilala ukaota chakula kimeletwa, unapiga bismillahi kisha unakula, na baada ya kula unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo ana dalili ya kuhifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia man raa kaannahu yaakulu ta'aman harra, na yoyote atakayelala akaota anakula chakula cha moto, fadhalika yadullu ala annahu yaakulu malan haraman au riba, basi ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atakula mali za haram au atakula mali zinazotokana na riba. Ukilala ukaota unakula chakula cha moto, ndoto hiyo sio nzuri, inabashiri utakula chakula cha haram au utakula mali zinazotokana na riba. Ama taamu albarid, ama mtu akilala akaota anakula chakula cha baridi, fahuwa shifaun min saqami biidhnillahi taala, basi ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atapata ponyo kutokana na ugonjwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi mgonjwa anapolala akaota anakula chakula cha baridi sana, basi ndoto hiyo inabashiri kwake yeye atapata ponyo kutokana na maradhi anayougua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal aklu lkathiru fil manami makruhu, lakini mtu anapolala akaota anakula sana, basi ndoto hiyo sio nzuri. Kuota unakula sana usingizini makruhu, ni jambo linalochukiza. Washabai fil hulumi yadullu ala tamai, na ukilala ukaota umeshiba kwenye ndoto, basi jua ndoto hiyo inabashiri kwamba wewe ni mtu wa tamaa, na kama huna utakuja kuwa ni mtu wa tamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia iyakum wa tama, jiepusheni na tamaa, fa inna tamaa faqru hadhir, tamaa inaleta umaskini. Kwa hiyo ukiota wewe umeshiba sana, jua kwamba wewe ni mtu wa tamaa, na baadaye unaweza ukaandamwa na umaskini.
Waman raa annahu yaakulu ala dhahri daba, na yoyote atakayelala akaota anakula chakula akiwa juu ya mgongo wa mnyama, labda amepanda farasi, yuko juu ya farasi anakula, au amepanda punda, yuko juu ya mgongo wa punda anakula, au yuko juu ya mgongo wa ngamia anakula. Fadhalika yadullu ala annahu la yatahalla bisabri, basi ndoto hii inajulisha mtu huyo hajipambi kwa subira, hana subira. Wayukhalifu sunna, na anakwenda kinyume na sunna, anakwenda kinyume na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waman raa kaannahu yaakulu waqifan, na yoyote atakayelala akaota anakula chakula hali ya kuwa amesimama wima, falyasalillaha albarakata fi umrihi, basi mtu huyo anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baraka katika umri wake. Mtu huyo inaonekana hatobarikiwa katika umri wake, na mtu yoyote anayekosa baraka katika umri, basi hata muda wa kuishi kwake hapa duniani ni mfupi. Kwa hiyo ukijiona wewe umelala ukaota unakula chakula hali ya kuwa umesimama, basi jua kwamba wewe utakosa baraka katika umri wako. Unachotakiwa umuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie baraka katika umri wako. Waman raa annahu yaakulu jalisan, na yoyote atakayelala akaota anakula chakula hali ya kuwa amekaa, fadhalika yadullu ala anna umrahu laha baraka, basi ndoto hii inajulisha kwamba umri wake mtu huyo una baraka, atafanikiwa sana katika maisha na huenda akaishi umri mrefu. Waman raa kaannahu yaakulu fi taira, na yoyote atakayelala akaota kama vile anakula chakula akiwa kwenye ndege, fahayatuhu ghairu mustaqirra, ndoto hii inabashiri kwamba maisha yake si yenye utulivu. Yaani leo anaweza akawa na maisha mazuri, lakini kesho ikawa maisha mabaya. Leo anakuwa ni mtu mwenye furaha, kesho anakuwa ni mtu mwenye huzuni. Maadhali tu amelala akaota anakula akiwa kwenye ndege, basi maisha yake si yenye utulivu. Wa amma al-aklu fawqa shajara fil hulumi, ama yule ambaye amelala akaota anakula chakula akiwa juu ya mti, fa innahu ghairu amin falyahdhar, basi mtu huyo si mwenye amani, si mwenye kupata amani, anatakiwa achukue tahadhari kubwa kutokana na ndoto hii. Maadhali amelala akaota anakula chakula akiwa juu ya mti, ndoto hii siyo nzuri. Ama man raa annahu yaakulu fil bahar, ama yule ambaye amelala akaota anakula chakula baharini, akiwa baharini, bila kujalisha kapanda mtumbwi, kapanda boti, au yeye mwenyewe waogelea, maadhali amelala tu akaota anakula chakula akiwa baharini, basi mtu huyo atakula chakula bila kujali cha halali au cha haramu. Yani tunaambiwa wa innama yaakulu ma tashtahi nafsuhu, hakika si vinginevyo mtu huyo atakula kile ambacho nafsi yake inatamani bila kujali hiki ni cha halali au hiki ni cha haramu. Watanawulu taami fil madrasa, na mtu akilala akaota anakula chakula akiwa shule, fa innahu sawfa yataallamu ilman, hakika ndoto hiyo inabashiri huenda mtu huyo akajifundisha elimu yenye manufaa. Kwa hiyo ukiota unakula chakula ukiwa shule, basi ndoto hiyo yabashiri kwamba wewe utajifundisha elimu yenye manufaa. Waman raa annahu yaakulu fil masjid, na yeyote atakayelala akaota anakula chakula akiwa msikitini, fa innahu yattakhidhu salata adatan wa laysat ibadatan, hakika mtu huyo ataifanya sala kuwa ni jambo la ada na wala si ibada. Yani atakuwa anaswalia mazoea tu ili watu wamuone na yeye ni mmoja katika watu wanaoswali, lakini hazingatia kwamba ile swala ni ibada, na hii ni hatari kubwa kwa muotaji. Waman raa annahu yaakulu fil maqabir, na yoyote atakayelala akaota anakula chakula makaburini, amelala ndoto inamwijia anakula chakula makaburini, Fa innahu yataamalu maa aljinni, hakika ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo ataamiliana na majini, na ni miongoni mwa ndoto zinazobashiri kuwa na dalili za miguso ya kishetani, mashetani wenyewe wa kijini. Kwa hiyo ndoto ya kuota unakula chakula makaburini sio ndoto nzuri, na huenda ukawa unaandamwa na miguso ya kishetani. Waman raa annahu yashumu al-akla, na yoyote atakayelala akaota ananusa chakula, fa innal jinna tusharikuhu ta'amahu wa sharabahu, hakika mtu huyo majini watashirikiana na yeye kwenye chakula chake na kinywaji chake. Lianna akla aljinni an tariqi shammi, kwa sababu ulaji wa majini ni kwa njia ya kunusa. Majini kula kwao ni kwa njia ya kunusa. Sasa ukilala ukaota unanusa chakula, basi jua kwamba wewe utashirikiana na majini katika chakula chako na katika kinywaji chako. Na wanaoota ndoto mfano wa hizi mara nyingi sana wanaandamwa na miguso ya kishetani. Qala Sheikh Nablisiyu, anasema mwanawachuoni Sheikh An-Nablisi, tajhizu taami fil manami yadullu ala rizqi. Ukiota unaandaa chakula, labda unakatakata nyama kwa ajili ya kupika, au unamenya vitunguu na nyanya kwa ajili ya kuunga kile chakula, au tayari umekwishaweka sufuria kwenye jiko na ndani yake unatumbukiza chakula na imeshaanza kuiva. Yani ukiota unaandaa chakula, yadullu ala rizqi, ndoto hii inabashiri juu ya riziki, huenda ukapata riziki biidhnillahi alkarim. Watajihizu taami fil hulumi, lakini pia unapolala ukaota unaandaa chakula, tarmuzu ila sa'i fi amri, hii ni dalili kwamba wewe utafanya juhudi katika kulipigania jambo lenye manufaa na wewe. Fa in atamma sahibu lhulumi tajhizi taami fi manamihi, ikiwa mwenye ndoto ataota amekamilisha yale maandalizi ya chakula, kana lahu ma yuridu, atapata yale anayoyatarajia. Lakini kama atashtuka kutoka usingizini hajakamilisha yale maandalizi ya chakula, basi hatopata yale anayoyakusudia miongoni mwa biashara na kazi na mambo mengine yanayofanana na haya. Waman raa annahu la yakmilu tajhiza taami fil manami, na yoyote atakayelala ikamwijia ndoto anaandaa chakula lakini akawa hakukamilisha yale maandalizi ya chakula, fahuwa la yastati'u alwusula ila hadafihi bisuhula, basi mtu huyo hawezi kufikia malengo anayoyakusudia kwa wepesi, mpaka asimike miundi kweli kweli ndio anaweza akafikia malengo. Maadhali tu ameota anaandaa chakula lakini akashtuka kutoka usingizini hali ya kuwa maandalizi hayajakamilika, hawezi kufikia malengo yake kwa wepesi. Watajihizu taami lilabna, na mtu anapolala akaota anaandaa chakula kwa ajili ya watoto, yadullu ala safarihim au audatihim min safari, ndoto hii inajulisha juu ya kusafiri kwao hao watoto au kurejea kwao kutoka safarini. In kanu ghaibin, ikiwa hawapo. Yani wewe umelala ukaota unaandaa chakula kwa ajili ya watoto wako, kama wapo basi ndoto hiyo inabashiri watasafiri, na kama hawapo ndoto hiyo inabashiri watarudi kutoka safari. Wa ru'yatu tajhizi taami lidhuyufi fil manami, lakini mtu anapolala akaota anaandaa chakula kwa ajili ya wageni, tadullu ala audati ghaibi, ndoto hiyo inajulisha juu ya kurudi yule aliyetoweka. Kama kuna mtu alitoweka hayupo, wewe ukalala ikakuijia ndoto unaandaa chakula kwa ajili ya wageni, basi ndoto hii inabashiri yule asiyekuwepo atahudhuria, yani yule aliyetoweka atakuja. Au yarmuzu ila tarqiyati al-amal, au ndoto hii inajulisha kwamba utapandishwa cheo kwenye kazi unazofanya. Au hadathin, au wakati mwingine ndoto hii inabashiri kuna tukio litakalozuka. Tajalu nnasa tazuru rai, tukio ambalo litawafanya watu kumtembelea yule aliyeota ndoto hii. Na tukio lenyewe wezekana unaweza ukaoza binti yako au kijana wako, au wakati mwingine unaweza ukafanya hafla ya aina yoyote, au unaweza ukaumwa Yani linaweza likatokea tukio la aina yoyote ile litakalowafanya watu wakutembelee wewe. Lakini pia takdimu taami fil hulumi, kuna ndoto za kuota unatenga chakula kwenye meza. Na hapa sasa mimi nitakoma katika darsa yangu inayofuata, tutaanzia hapo takdimu taami fil hulumi, kuota unatenga chakula, yani chakula kimeshawiva unatenga. Sasa inategemea unatenga kwa ajili ya familia yako au kwa ajili ya wageni wako. Ndoto hizo zinabashiri nini? Jitahidi sana kuendelea kunifuatilia kwa sababu ndoto hizi zina faida. Huenda ikawa ni ndoto zinabashiri mambo mazuri, lakini kukawa na ugumu kuyafikia hayo mambo mazuri. Kwa sababu gani? Kuna vitu vinavyoitwa awaridhu sihiria au shaitania au alhasadi wal aini, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani au husuda za watu au vijicho vya watu. Wamejua kwamba wewe utafanikiwa, wakaamua kuweka vipingamizi hivyo kukuzuia wewe kufikia yale mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Lakini pia yawezekana labda ni mambo mabaya ambayo umeonyeshwa kupitia ndoto, hujui namna ya kuyaepuka au hujui tafsiri ya ndoto hizo. Huenda kupitia tafsiri ya ndoto ikawa ni sababu ya kuyaepuka hayo mabaya kwa kufanya zile dua za dafuul balai wal afati, kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee hayo mabalaa na maafa. Kwa hiyo kuna namba mbili ambayo inakuja, takdimu taami fil hulumi, kuota unatenga chakula, tafsiri yake ni nini? Kabla sijatoka hapa studio, kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center kinashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa wale waliokumbwa na matatizo mbalimbali, iwe ni matatizo ya kibiolojia au yale yasiyokuwa ya kibiolojia. Tunaposema yasiyokuwa ya kibiolojia ni yale yanayosababishwa na miguso ya kichawi, mashaitani, husuda pamoja na vijicho. Ofisi zetu zinapatikana jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya au lilipohamia soko kuu, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Tunashughulika na watu waliopo katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini pia walioko katika mikoa ya jirani na mikoa yote ya Tanzania, na hata wale ambao wako nje ya nchi wanaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp, na hasa kwenye hizo namba zinazopita hapo katika screen. Tutawapa utaratibu namna gani tunaweza tukawashughulikia huko waliko kwa kuwafanyia visomo, lakini pia kwa kuwatumia dawa. Dawa zitafika mpaka walipo, wala hakuna shaka. Almuhimu ni kujitahidi kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kupata maelezo ya ziada. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.